Mambo vipi? Michael Jackson ndio jina langu kutoka Mike Jack Media na kukaribisha tena katika mwendelezo wa workshop zetu za masuala ya Photoshop, na leo tunaenda kujifunza namna ya kufanya retouching. Sasa kabla ya kwenda moja kwa moja kwenye process namna gani ya kufanya retouching, kitu cha kwanza lazima tuweze kuweka msingi, na msingi wenyewe uko hivi kwamba tunavyoiona picha yoyote iliyopigwa kama unavyoona hii hapa, maanake picha yoyote inaundwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza inaundwa na rangi ambayo tunaita ni color as you see it here, na kitu cha pili inaundwa na kitu ambacho ni texture. Kwa texture tunaita ni roughness ama smoothness of the image. For example, ukija kuangalia kwenye hii image hapa utaona hizi sehemu ambazo zina mikunjo mikunjo kama huku, ama hizi sehemu ambazo ni soft lakini unaona ngozi imejikunja, ama hizi sehemu lakini unaona kama imekuwa imeathiriwa sana sijui na mafuta kulingana na ngozi ya hiyo picha. Hizo zote tunaziita ni texture. Sasa tunapoenda kufanya retouching, maana yake ni kwamba tunaenda kuviweka vyote vibalance ili picha yako iweze kukaa smart. Kwa hiyo cha kuelewa pointi ya msingi ni kwamba picha yoyote unayoiona inaundwa na vitu viwili. Ina kitu ambacho ni rangi ambayo tunaita ni color, lakini pia ina texture. Sasa tunapoenda kufanya retouching, wengine wanavicombine kwa pamoja, lakini tunapoenda kufanya retouching ni vyema ukaitofautisha color na texture vikakaa separately ili uweze kuviretouch vikiwa separately. Sasa ile process ya kuweza kuseparate kati ya color na texture, hiyo process tunaita ni frequency separation. Ndio maana nikakwambia kwamba tutaenda kujifunza kitu inaitwa ni retouching, lakini kwa kutumia method ambayo inaitwa ni frequency separation. Frequency separation maana yake ni ule mfumo wa kutenganisha kati ya rangi na texture vinakaa separately, ili utakavyoanza kufanya retouch una retouch them separately. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Sasa kabla ya kwenda kwenye frequency separation, kuna several stages ambazo tunatakiwa tuzipitie mpaka tunafika hapo. Kitu cha kwanza tunaofanya retouching ni kuhakikisha kwamba ile picha yako ambayo unaifanyia retouching kwanza unaiclean kwa kuondoa zile imperfections zote ama tunaziita ni blemishes. For example, ukiangalia kwenye hii picha hizi utaona kuna hizi spot, hizi black spot kwa mfano hizi zote tunaziita ni blemishes, lakini kwa Kiswahili wanasema ni kama rashes, yeah, something like that, na iko namna hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla ya kufanya retouching ni kuondoa blemishes. Sasa niweke vizuri pia hapo kwamba huwezi ukafanya retouching kwenye picha ambayo ina uchafu. Ndio maana hata wale wanaofanya kazi saluni wanaelewa kwamba mtu anavyoenda kutengeneza ama kufanya makeup, kitu cha kwanza wanamsafisha ule uso na kuondoa mafuta yote, alafu ndio wana apply ile makeup juu. Kwa hiyo na sisi hatuwezi tuka apply retouching juu ya hii picha yetu kabla ya kuondoa hizo kasoro ambazo tunaziita ni blemishes. Sasa swala la msingi la kujiuliza, how to remove the blemishes? Very simple. Na wala usije ukafikiria labda ni vitu vigumu sana. Hivi vitu vinawezekana na ukiamua kujifunza it is very simple. Cha msingi ni kufuata tu procedure, kwa sababu tunapofanya retouching hii ni issue ambayo ni sensitive. Although kila mtu anatumia method yake, lakini at the end of the day lazima mwisho wa siku wote tupate result moja. Sasa tunajiuliza how to remove the blemishes. Kitu cha kwanza tunapoenda ku remove the blemishes, kabla sijaenda kuambia nitatumia tools gani, mimi huaga napenda kwamba tunapofanya chochote kile ambacho nakifanya kwenye Photoshop, huaga napenda ku create a layer ama ku create the new layer ambayo itasaidia kwamba kile ninachokifanya ni kiseparate na ile original. In case hata ukikosea inakuwa ni rahisi sana, maana utadelete hiyo layer alafu na kubaki na ile picha yako. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi nitakuja kwenye kompyuta yangu hapa, nije hapa kwenye hii alama hii, nije ni click hapa, manake hapo nime create a new layer, na hii layer unayoiona nime create hapa ni empty layer. Kwa hiyo nitakuja ni double click hapa, ni rename, niite ni blemishes, and then baada ya kuirename nitakuja hapa nitaenda kutumia tools ambayo inaitwa ni healing brush tool, healing brush tool, healing brush tool. Sasa naomba tuweke sawa pia hapa, unaweza ukatumia spot healing brush tool ama healing brush ama patch tool, zote watu wanazitumia hizi, lakini kwangu mimi napenda sana kutumia healing brush tool kwa sababu inanipa matokeo mazuri ya kile ambacho ninakihitaji. Kwa hiyo nitakuja hapa ni select hiyo healing brush tool. Remember kwamba hapa tume create the empty layer.
haina chochote. Tunavyochukua hii empty layer, manake inabidi tuje tu sample kwenye hii layer ya chini, alafu tu paint kwenye the current layer. Kwa hiyo kama ume create hii blemishes layer, make sure that kwamba hii ni empty layer na hata utakavyo sample itakuwa ni empty layer. Kwa hiyo kitu nitakachokifanya, lazima nije nifanye set. Nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye sample ni make sure that nimeweka ni current and below, current and below. Utajiuliza why current and below? Kumbuka hii ndio current layer and hii ndio below layer. Sasa current layer ni empty layer, haina chochote, and then below layer ndio sehemu ambayo hiyo picha iko. Maana yake kwamba tunapo set ni current and below, maana yake kwamba tunaruhusu kwamba hii Photoshop isample kwenye hii below layer ambayo ndio kwenye original image, lakini ipaint kwenye blemishes layer ambayo ni empty layer. Kwa hiyo baada ya kuchukua namna ile, nitakuja ni hold alt ile sehemu. Kwa mfano sehemu hii ndio sehemu hii hapa, hii sehemu hii ndio inakuwa ina shida. Sasa nataka kuondoa hii blemishes hapa, hii black unaiona hapa. Kitu cha kwanza, make sure that kwamba rangi ya ngozi haiko perfect. Rangi hii ya hapa na ya hapa na hapa ni tofauti. That's why tunasema kwamba unavo sample, make sure that you sample nearby the affected area and paint. Usije ukasample hapa alafu ukapaint hapa, kwa sababu rangi ya hapa na hapa ni tofauti. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja ni sample sehemu hii ambayo ni clear na hold alt na sample eneo hili, alafu nakuja na paint hapa juu, utaona imeondoka. And then nakuja tena hapa napunguza size brush kidogo, na sample tena hapa na paint hapa, na sample hapa na paint. Utaona na sample na kupaint, na sample hapa na paint hapa, na sample na paint, sample na paint, and then nakuja tena hapa na sample na paint. Unaweza ukaona the way zinavyoondoka, sample na paint, sample na paint. Na hapa unaweza ukaja ukaangalia before after, before after. Na ukija ukihide hii layer ya chini utaona routine zote ambazo umepiga. Ndio maana nikakwambia kwamba rangi hizi zote hazifanani. Kwa mfano rangi ya hapa na rangi na hapa ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hakikisha kwamba una sample sehemu ambayo ni karibia na sehemu ambayo imekuwa affected. Kwa mfano kama hapa na hold alt na sample na paint. Unaona eh? Kwa mfano hapa na sample hapa na paint hapa. Eneo hili labda na sample hapa na paint. Unaweza ukaongeza na kupunguza size brush kwa kutumia square bracket. Kwa mfano hapa nitapunguza size brush, nitakuja ni sample hapa na paint hapa, nitakuja ni sample hapa na paint hapa. Make sure that una sample nearby. Umeelewa eh? Nearby. Usiende ukasample labda hapa alafu uje upaint kwa sababu rangi ya ngozi haifanani. Wow, like this one. So unaweza ukaona before after, before after, before after. Unaweza ukaona changes zote ambazo umezifanya namna hii. Kwa hiyo hiyo ndio stage ya kwanza ambayo tumeweza kwenda kuondoa zile blemishes. Sasa unaona advantage ya ku create the blemishes layer ambayo ni empty layer. Manake hii ni kihide, manake nimebaki na the original image, na hata unaweza ukaona kwamba hii ni kama nimekosea nikidelete hii na baki na original image yangu ikiwa haijaguswa, ndio maana nikaika kwenye blemishes layer. Sasa baada ya kuondoa hizo blemishes, step namba 2 tunaenda ku merge layer. Merge layer ni nini? Merge layer is the layer with no blemishes. Ni layer ambayo inaenda kutengeneza picha ambayo haina blemishes, ni picha ambayo iko clean. Sasa tunapo merge layer, how to merge layer? Very simple. Select hold control and then una select hizi layer zote mbili, una right click and then unasema merge layer. Maanake ukimerge layer, maanake utaona umetengeneza layer moja ambayo haina blemishes, na hii naweza nikaja nikai rename sasa nikaita original. Nikaita ni original. Sasa baada ya kuita original, ndio ninaenda kwenye step namba 3 ya kwenda kufanya kitu ambacho ni frequency separation kama nilivyokueleza hapo awali. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaenda kuduplicate hii layer mara mbili. Nitaenda kutengeneza copy ya hii layer mara mbili. Sasa unajiuliza how to duplicate? Una hold alama ya control J kwenye keyboard, maana yake hiyo ni kuduplicate. Nitaduplicate mara mbili. Kwa hiyo hii hapa nitakuja ni hide kwa muda and then nitafungua hii hapa, nita double click and then nita rename, nitaita ni color. Alafu hii ya juu nita rename, nitaita ni texture. Nitaita ni texture. So unaweza ukaona tuna layer mbili. Kwa hiyo hii ni ya color, hii ni ya texture. Kwa hiyo nita select hii texture layer, nitai hide kwa muda, alafu nita select the color layer. Remember tuko kwenye color layer, inabidi tukatoe texture ili tubaki na color. Sawa? Kwa hiyo tunafanyaje? How to ni kwa jinsi gani ya kuapply? Kwa hiyo select hii color layer and then nenda kwenye filter and then chagua kitu kinaitwa ni blur and then unaenda kwenye Gaussian blur. Ukisha select the Gaussian blur, inaweza ikaja labda radius a certain number kama vile unavyoiona, lakini kumbuka hiyo blur tulienda kuiweka hapo haina vipimo. Kwa hiyo unavyo select hii Gaussian blur, make sure that you reduce the radius always to zero ili uanze kuadjust vizuri. Kwa hiyo hii radius nitaipunguza mpaka ikae sifuri. Alafu nitakuja hapa kwenye picha yangu nitaangalia sehemu ambayo ina details nyingi sana ama ina rafu nyingi sana ili niweze ku add the blur mpaka itakapokuwa soft. Kwa hiyo nitakuja hapa nita select maybe eneo hili, unaweza ukaangalia kwenye preview screen yako hapa. Kwa hiyo nitakuja ni add maybe ni add the blurriness the radius level, maybe siweke kubwa sana, weka kiasi, kwa sababu hii ndio inakuja kudetermine the softness ya picha yako, labda 4.7, maybe 4.9, maybe 4.9, I think it is perfect. Ukishamaliza pale sema okay. Manake hapo kwenye color tumeshaweza kwenda kutoa texture, ndio maana kwenye ile color tumeenda ku apply blur. Manake zile ambazo zilikuwa ni roughness ama softness ambazo haziko vizuri, baada ya ku apply blur zimekuwa soft. Sasa utakuja baada ya hapo una open the texture layer na una select the texture layer. Sasa kwenye texture itabidi tukaondoe the color layer. Manake kwenye texture ibaki texture kivyake, kwa sababu kwenye color tushaondoa texture na ikabaki color. Kwa hiyo kwenye texture tutaenda kutoa texture na tutaenda kutoa color na kubaki na texture peke yake. How to remove the color from the texture layer? Very simple. Kitu cha kufanya, nenda kwenye image and then select apply image. Ukisha select apply image, itafunguka hii apply panel namna hii. Itakuja, kuna vitu kadhaa utaviona hapo. Kwa mfano kuna hii source. Source ni jina la picha, unaiacha tu the way ilivyo, alafu unaenda kwenye layer. Layer unaona ni merged. Remember tume merge layer, that's why unaona imekuletea ni merge layer. Lakini kumbuka tuko kwenye texture layer. Lengo letu ni kwenda kutoa color kwenye texture layer. Kwa hiyo nitakuja hapa ni select layer, niseme ni color, kwa sababu tuko kwenye texture tunaenda kuitoa, tuko kwenye texture tunaenda kuitoa color, ndio maana hapa nikaja nika select color. Channel tunaiacha inakuwa vile vile RGB. Tunakuja sasa kumalizia hii process exactly namna ya kuiondoa color kwenye texture kwa kuja kwenye hii blending mode, badilisha kutoka multiply na select ama chaguo tunaitwa ni subtract. Subtract maana yake to minus. To minus what? Color from where? From the texture layer. Hapa ukisha subtract, make sure that kwamba scale ni 2 kwa 128. 2 kwa 128. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo unasema okay. Unaweza ukaona texture yako inavyoonekana. Kumbuka texture nimekwambia ni roughness. Kwa hiyo hii ni rough ya hii picha ambayo unaiona mahali hapa. Hii ni rough ya hii picha. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hii hapa inabidi tuka add light ili iweze kuonekana, hii texture iweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitakuja kwenye hii blending hapa, nitakuja nibadilishe from normal nichague kitu kinachoitwa linear light. Linear light. Nikiselect linear light utaona picha yako imerudi kama mwanzo. Kwa hiyo baada ya kumaliza hiyo step, manake tumeshafanya step kubwa sana ya kuweza kutofautisha kati ya texture na color, manake tushazi separate. Kwa hiyo nitakachokifanya nitachukua color na texture nizi group kwa sababu tumeshazi separate. Kwa hiyo nita hold control, nita select na hii alafu control G, and then hii group nitakuja ni rename niite ni separation. Separation, niite ni separation, niite ni separation. Najua spelling nimekosea, lakini naomba tu uelewe namna hiyo, lakini lengo kubwa ni separation. Baada ya kuirename nitakuja niifungue. Nikishaifungua nitaenda sasa kwenye procedure yenyewe ya kufanya retouching. Kwanza nita select the texture layer. Remember, unavyokuwa na picha namna hii ilivyo na rangi zake, unaweza usione details vizuri, lakini nitaenda ku create adjustment layer ya black and white ambayo itaenda kuifanya hii picha ikae ni black and white ili niweze kuona details zake vizuri. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kwenye hii adjustment layer And then nitakuja nichague black and white, black and white. Unaweza ukaona picha yako imekuwa black and white. Naweza nikaja nikaongeza red kidogo ili uweze ku add details kwenye hii hapa, add red kidogo maybe there, and then na yellow unaweza ukapunguza ukaongeza yellow kidogo kuongeza highlight. Baada ya hapo unaweza ukafunga hii, maana yake baada ya hapo select the color layer. Remember tunaenda kufanya retouch, hatudili na ile texture. Kwa hiyo select the color layer ili tukaweze kwenda kufanya retouch. Sasa ukisha select hii color layer, nitaenda kutumia kitu inaitwa ni mixed brush kuweza kufanya painting na kuifanya hii picha yangu ikakaa smooth. Remember hii black and white layer nime create for temporarily. Nikishamaliza kufanya retouching nitaenda kuidelete kwa sababu sina kazi nayo, lakini kwa sasa hivi na kazi nayo kwa sababu nimejaribu kuiweka hapa ili niweze kuona details za hii picha. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye brush and then nita select kitu inaitwa ni mixed brush. Nikisha select the mixed brush, nitakuja hapa kwenye setting, nitahakikisha kwamba aina ya mixed brush niliyoichagua, nitakuja hapa nibadilishe niseme ni clean brush. Clean brush. Make sure that una select the clean brush. Baada ya kuselect the clean brush, weight make sure that iko under 10, isizidi 10, kwa sababu ikizidi 10 itakuwa inaharibu ile picha yako badala ya kuifanya ikae smooth. Kwa hiyo hapa kwenye weight hakikisha ni iko under 10. Kwa hiyo inaweza ikawa ni 10, ikawa ni 9, ikawa ni 8 kulingana na nature ya picha yako. Lakini kwenye load iwe ni 75%, mixing iwe ni 100% na flow iwe ni 100%. Kama nilivyokuambia, make sure that kwamba ni clean brush. Baada ya kuselect the clean brush, make sure that umeselect the color layer. Nitaenda kupaint kwenye hii picha yangu ili kuweza kwenda kutengeneza softness. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitakuja nitapaint namna hii. Nimekuambia make sure that kwamba hakikisha kwamba ni clean brush, ni clean brush. Make sure that it is the clean brush, to the clean brush, to the clean brush. Nikipaint namna hii, unaweza ukaanza kuona changes ambazo zinatokea kwenye picha yako. Unaona eh? Unaweza ukaona changes ambazo zinatokea kwenye picha yako. Unaweza ukaja ukahide hii black and white layer ukaangalia kinachotokea. Unaweza ukaona changes. Unaona the way ilivyokuwa soft. Open the black and white layer, make sure that kwamba umeselect the color layer and then unaendelea kupaint kwenye picha yako. Wakati unaendelea kupaint na kukumbusha pia usisahau kulike na kusubscribe. Lakini pia kama una swali lolote unaweza ukacomment tu, alafu mimi nitaenda kulishughulikia. Kama kuna sehemu ambayo hujaelewa unaweza tu ukaniuliza and then tutaenda kujibu. Make sure that kwamba una paint clearly, una paint clearly and then unaweza ukaongeza size brush na kupunguza size brush kulingana na maeneo ambayo unapita, like this one. Kwa mfano eneo hili unatumia square bracket kuadd na kupunguza size brush like this one. Alright, like this one, like this one. Unaweza ukaona nitaenda speed kidogo kwa ajili ya muda, lakini I hope unanielewa ninachokifanya. Hii ni mixed brush na nimekuambia hakikisha kwamba weight iko under 10, isizidi, manake ikizidi hapo inakuwa inaharibu ile picha yako. Na paint kila mahali isipokuwa ndani ya macho na kwenye lips, kwa sababu lips zinatakiwa zikae na texture yake vile vile, na hata kwenye macho ibaki vile vile. I mean ndani ya macho kama kwenye mboni hapo hatuhitaji kugusa, manake hicho ni kipengele kingine tena. Nitatengeneza tutorial nyingine ambayo inaonyesha ni namna gani ya kutengeneza details or how to add detail into the eye. So unaweza ukafunga hii black and white layer ukaona what ulichokifanya. Unaona mpaka hapa ulichokifanya. Unaweza ukaona before, unaweza ukaja ukaona mpaka hapa ulichokifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona before, after, before, after. Unaweza ukaona the way ulivyo transfer picha yako. Hii ndio before, hii ndio after. Select the color layer, paint, open the black and white layer, add the size brush kwa kutumia hizi square bracket and then paint maeneo yote ambayo unataka yakae soft, yakae soft like this one, yakae soft. Inaweza ikawa ni tutorial ndefu, lakini ni tutorial ambayo itakusaidia kuongeza kitu kwenye career yako, either wewe ni professional ama ndio unaanza, lakini pia usichoke kujifunza, manake ita-add kitu kwenye career yako. Namna hiyo, like this one, nafikiri imekaa sawa. Ukisharidhika unaweza ukahide hii black and white layer, unaweza ukaona tunachojivunia kwenye hii picha ni kwa sababu tumeweza kupreserve hii skin details, kupreserve hii skin details. Sasa baada ya hapo, hii black and white layer nitakuwa sina nayo kazi tena, kwa sababu nimeshamaliza kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji iweze kuniguide kuonyesha details kwenye hii picha, nishamaliza. Kwa hiyo nitaiselect hii black and white layer and then nitakuja ni delete namna hii. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba picha yako imekuwa clear. Kitu cha mwisho ambacho tunaenda kukifanya hapa na kuweza kwenda kufanya picha yako ikawa na mvuto zaidi, tutaenda kuongeza details kwenye skin. How to add the details? Very simple. Select hii color layer and then kuja hapa select kitu ambacho kinaitwa ni lasso tool. Ukisha select lasso tool, unakuja unaangalia sehemu ambayo ina details nyingi. Kwa mfano kama hapa naweza nika select eneo hili hapa and then nikisha select namna hii, nitakuja hapa niende kwenye filter and then niende kwenye blur and then nina add Gaussian blur. Nina add Gaussian blur. Kumbuka hii tunaenda kui-add kwa mara ya pili. Kwa hiyo hapa nitakuja niongeze radius. Unapoongeza radius unaona hapa ina add details like this one. Maybe tuseme 31. It is nice one. Baada ya hapo unasema okay, and then una control D to deselect, control D to deselect. Unakuja tena unachora eneo kama hili like this one. Unaona? Chora like this one. Una right click, unasema una add Gaussian blur, control D. Unaona ina add more details, and then unakuja sehemu kama hii like this one, select this one, una right click and then Gaussian blur, una add details, control D, and then unakuja tena sehemu kama hii like this one, like this one, una right click, Gaussian blur, unaona una add more details. Sasa hapo imekuwa kubwa sana, nabonyeza control Z to undo. I'm going to apply again, control Z and then control D to deselect. Nitachora tena upya namna hii, select eneo hili hapa and then right click and then chagua Gaussian blur, control D to deselect. Unaona Gaussian ya hapa imekuwa kubwa sana, control Z nitaweza kwenda kuipunguza. Kwa hiyo nitakachokifanya nikiwa nimeselect hapa, nitaenda kwenye filter and then niende kwenye blur and then kwenye Gaussian blur, unaona ni 31. Naweza nikaja nikapunguza maybe mpaka maybe 5.7. Unaweza ukaona the way ilivyo, control D to deselect. Unakuja una sample tena unachora maybe eneo like this one, una right click, unasema Gaussian blur, control D, unaona inavyo add more details. Kwa hiyo make sure that kwamba kwenye image yako unapita kila mahali, zile sehemu ambazo umefanyia retouch. Gaussian blur, control D to deselect, and then eneo hili hapa una select tena eneo hili, right click, una add Gaussian blur, control D to deselect. Mpaka hapo unaona picha yako imeenda kuwa smooth. Tuangalie before and after. Hii ndio ilikuwa before and this after. Wow, it's the amazing technique. Unaona eh? Before after. Before after. Unaweza ukaona the way picha yako ilivyo. Sasa baada ya kumaliza hapo, close hii separation, naweza nikaenda nika add kidogo ama kwenda kuboost the color of the skin tone. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye adjustment layer, nije ni select kitu kinaitwa ni selective color, selective color. Nikiselect hii selective color itakuja hii peno namna hii. Remember, tunapozungumzia skin tone inaundwa na rangi mbili. Yaani skin, rangi yoyote ya ngozi, iwe ni mzungu, iwe ni Mwafrika, iwe ni ngozi nyeupe ama nyeusi, rangi yoyote ile inatokana na rangi mbili, red and yellow. Kwa hiyo hapa nitakuja ni select red and then nitakuja niongeze cyan ya red a little bit like this one. Umeelewa eh? And then adjust ya yellow a little bit maybe to there, and then baada ya hapo select yellow and then add maybe a yellow a little bit, Minus a little bit, minus kwa maana unaona hapa na minus, and then add maybe a yellow and then just a little bit. Wow, you can see the amazing image. So you can see it before, you can see it before, after, before, after. So after that you can see that your image, it is look more professional. Nakushukuru sana kwa kuangalia tutorial yetu hii hapa, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pale tunapo upload maybe video mpya.